Anasema Sheikh, waqad wada'tu kitaban khassan, mimi nimeweka kitabu maalum libayani aladilla, kwa ajili ya kubainisha dalili min alkitabi wa sunna, kutoka katika kitabu na sunna, ala sihhati hadhihi shurut, juu ya kusihi sharti hizi. Waqad tubia fi matba'ati salafiyya, na imechapishwa katika matbaa ya salafia bil Qahira nchini Misri. Ametaja matbaati salafia sababu Qahira kuna sehemu nyingi zinachapisha vitabu, nyingine za kisufi. Na si walillahi alhamdu, tunayo maktaba yetu ambayo inachapisha vitabu. Na maana mtu akitaka kuchapisha kitabu au anataka ana PDF yake, ende pale akatoneshe, ni kuitia nguvu ile maktaba. Tumefahamu. Lakini vile vile watu wakienda kuchapisha wamlipe. Tumefahamu. Kama kuna pesa inahitajika kwamba itolewe, mtu ampe pale, kwa sababu ndo kumtia nguvu yule. Tumefahamu? Yani kutia nguvu ile maktaba. Wallahi tunatarajia kheri, maana yake mimi kwenda sehemu huko Zanzibar mna maktaba nzuri yani. Inaonekana maktaba kama orofa mbili. Kaambia orofa mbili, hata orofa moja haijapatikana. Sema hata orofa moja. Bwana da, hivi vitabu utafikiria vinachapishwa Misri yani. Kaambia basi muombe dua, sema barakallahu fihi yani. Kaambia dua namwombea. Simefahamu. Sasa ni neema, mtu anakuwa hajui neema hiyo mpaka imtoeke. Sasa tumtie nguvu vijana wenyewe hawa, wamekaa mguu nje mguu ndani, mara unajisikia mtu kashaajiriwa. Sasa muda huo wa kufanya maktaba atakuwa nao, atakuwa hana. Sasa lakini tukimtia nguvu inakuwa walillahi alhamd. Umefahamu? Ukimtia nguvu inakuwa walillahi alhamdu wal minna. Na kuna mmoja ananiambia, yule bana asijaajiriwa kama sisi yani. Kamuuliza kwa nini? Akamwambia yule alioja kwa maktaba ile itafikia mbali kweli yani. Lakini akiingia katika ajira kama sisi, sisi wenyewe tunajijua zile pirika tulizokuwa tuko nazo. Ni kweli, kwa sababu uchapisha vitabu maana utuulizane hata. Sijui umefahamu, ukae ukipanga kitabu fanye hicho fanye kile. Ndio katika hali kama hiyo. Na sifa za kuajiriwa nazo, si kama hana, anazo. Allah amkinaishe na amfanyie wepesi katika kazi anayoifanya na mtilie baraka.